Aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez atoa neno kuhusiana na Simba kuzindua jezi zao katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa wewe ambao ulikuwa unafikiria kwamba CEO Barbara hayupo pamoja na Simba kutokana na twiti zake tata anazotwiti. Barbara alikuwa na twiti jumbe tata ikiwa haieleweki anamlalamikia nani. Barbara alianza kutwiti, huwezi kudhulumu haki za watu halafu unataka amani na mafanikio. Akaja akatwiti tena, usilipize ubaya kwa ubaya lakini usiwe mnyonge kudai haki zako. Lakini pia akatwiti, ulevi wa madaraka haujawahi kuwa na mwisho mwema. Hizi ni twiti za Barbara akiwa anatafsirika kwamba hayupo pamoja na klabu yake ya Simba, lakini kumbe sivyo, yupo pamoja na klabu ya Simba na ametoa neno kuhusiana na Simba kuzindua jezi katika kilele cha mlima Kilimanjaro kwenye nukuu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba. Ahmed alianza kwa kuandika, wengi wanadhani tumeamua kuzindua jezi juu ya mlima Kilimanjaro kwa lengo la kujibu mapigo ya wale waliogawa jezi Lilongwe. Kwa miaka 6 sasa tumekuwa tukibeba bendera ya utalii wa nchi kupitia Visit Tanzania. Sisi tunaamini tuna wajibu wa kusaidia serikali yetu kutangaza utalii wetu. Tangu tumetangaza kuzindua jezi juu ya mlima Kilimanjaro, taarifa imesambaa dunia nzima na kila mmoja ana hamu ya kushuhudia tukio hilo. Kuzindua jezi juu ya mlima ni tukio la kwanza duniani, hivyo dunia nzima inasubiri kushuhudia itakuwaje. Wakati wanashuhudia uzinduzi wa jezi, hapo hapo wanashuhudia uzuri wa mlima Kilimanjaro. Tukio litakuwa mubashara kupitia chaneli zote za Simba, hivyo watu watakiona kilele cha mlima Kilimanjaro. Tunaamini kwa kila tukio wengi watavutiwa na kuhamasika kupanda mlima Kilimanjaro. Na hapo Simba tutakuwa tumetimiza malengo yetu. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, na Barbara Gonzalez aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba amekuja kutoa komenti yake kuhusiana na hiki alichokiandika Ahmed Ally. Yeye amesema wazo zuri, na Ahmed Ally msemaji wa Simba akaja kumjibu akasema big madam. Hii inaonyesha kwamba aliyewahi kuwa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez yupo pamoja na klabu ya Simba licha ya yeye kutokuwepo katika sehemu ya uongozi na kuendelea na twiti zake. Labda anamlalamikia mtu mwingine na sio klabu ya Simba. Yeye amepagawa mara baada ya Simba kwenda kuzindua jezi katika kilele cha mlima Kilimanjaro, tukio ambalo litafanyika Julai 21. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.